Haleluya. Lakini kungekuwa na utakatifu, mambo kama yale hayangeonekana. Haleluya. Juzi tumeona serikali ikileta shida ni kwa sababu ya TikTok, kwa sababu yale mambo inawekwa mahali pale, yaani ni mambo ni chukizo hata kwa mwanadamu, wacha hata kwa Mungu, ni mambo machukizo. Lakini pale kungekuwa na utakatifu, yale mambo ilikuwa imewekwa mahali pale haingeweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu, yani utakatifu unaleta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu unaleta matunda. Sijui usiku wa leo ni matunda gani utaenda kuleta katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Maana watu wa dunia kuna yale matunda wanaileta na wanasifiwa sana, lakini katika ulimwengu wa kiroho, yani imeenda ni mahali tulianza na roho, lakini sasa tukaingia katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunataka tutoke sasa kwa mwili, sasa tuingie kwa roho. Ndiye Yesu Kristo, maana ndiye mwasisi wa kanisa, na baada ya kuanzisha kanisa anaambia Petero, nacho kile nitaweza kuweka ndani ya maisha yako, hata kifo hakitaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile Mungu ataweka ndani yako. Maana sasa sisi ndiye mapetero wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kile ameweka ndani yako, hata kifo, hata kikija, haleluya, hakitaondoa kile Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Yaani huyo utakatifu Mungu ataweka ndani yako. Maana watu wanahitaji waone utakatifu ule unaotembea katika maisha yako. Haleluya. Yaani ule unaotembea kule unaenda. Haleluya. Maana utakatifu ukiingia, unaenda unaleta mambo makubwa katika maisha yetu. Haleluya. Na inaweka inauza ni kitu gani hii? Haleluya. Ni kitu gani hii kitakaofanya hii utakatifu kuingia katika maisha yetu? Kitu ya kwanza ni kumcha Bwana. Haleluya. Na hii kitu kinazaliwa, inazaliwa kwenye mti. Haleluya. Sai tukipanda mti, kuna kile kitu unagojea kitoke kwa ule mti. Haleluya. Yaani unaweza panda matunda na ugojee huyu mti ukakupea matunda. Haleluya. Na unapanda hii mti ukigojea siku moja utakusaidia ita kama ni bao. So kuna kile kitu hiyo kitu inazaa. Haleluya. Kuna mimea unaopanda ukitarajia hii mimea ninaopanda. Haleluya. Pengine ni mumea kama mboga. So unatarajia hii mumea ikaleta matunda ya mboga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ni utakatifu. Haleluya. Yaani huyu utakatifu ukikosa ndani ya maisha yako, hata kama wewe umeokoka. Haleluya. Unajua kuokoka ni mambo mingi, ni mambo mengi. Ni mambo mawili. Maana kuna kuokoka na kukombolewa.